Naam, hiki ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikijiandaa hapa katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya mechi dhidi ya Geita Gold ambayo itapigwa pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, na hapana shaka huyo is Master Gamondi, one of the best coach in NBC Premier League, hapa akijaribu kutoa maelekezo mawili matatu kwa wachezaji wake, pengine namna gani ambavyo wataenda kuhimili mchezo huo, namna gani ambavyo watakwenda kupigania pointi tatu muhimu ambazo kimsingi ndizo ambazo zinawafanya Young Africans wajiandae vyema kuhakikisha kwamba wanachukua pointi tatu muhimu na kujihakikishia pengine ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara, kutetea ubingwa huo, na katika moja kati ya mechi ngumu sana, pengine mechi ambazo wengi wanataraji kuwa ni mechi ya kipekee na itakuwa mechi ya kitofauti, ni mechi Geita Gold dhidi ya Young Africans, na tunafahamu vyema juu ya uwezo na quality alionayo ya Geita Gold, ni moja kati ya timu of course no doubt na zinaonyesha performance nzuri na performance yao imekuwa ni nzuri mara nyingi ambavyo wanakutana na Young Africans na game inakuwa si ya kitoto, game zinakuwa ni game of course ni wonderful na Geita Gold amekuwa akiwapa mchezo mzuri siku zote Young Africans. Kwa hiyo mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambazo kimsingi zitakwenda kuwa mechi ngumu, lakini Master Gamondi kama ambavyo watu wengi wanamfahamu namna anavyokuwa anapania mechi kama hizi, huwa anaga masiara, hanaga utani, hanaga mzaa kabisa, kwa anafahamu vyema juu ya nini ambacho mashabiki wa Yanga wanakihitaji na kwa wakati gani na pengine target ama malengo ya Young Africans msimu huu ni nini. Hivyo ndivyo vitu ambavyo of course yeye huwa anaviabide na huwa anavifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi kama ambavyo unaona hapo attention yake na namna ambavyo coach huyo akiwa akitoa maelekezo kwa wachezaji wake. Namuona hapa Sure Boy, namuona hapa Clement Mzize na of course na wachezaji wengine wengi ambao hapana shaka wana uwezo mkubwa wa kuonyesha kipaji kikubwa, na ni moja kati ya mchezo ambao utakwenda kuwa ni mchezo mzuri kwa upande wa watu ambao of course wanazifahamu timu hizi mbili mbili ambapo zinakutana, na itakuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao pengine utakuwa ni mchezo wa 50 kwa 50 kutokana na ubora nao ambao nimeuzungumzia hapo awali walionao Geita Gold. Sio timu ya kinyonge, ni timu ambayo inajiweza, iko vizuri na wachezaji wazuri, na wachezaji wao of course wapo, wanakuwa ni wachezaji aggressive sana na kuwa makini sana pindi ambapo wanacheza na vilabu hivyo vikubwa. Wanapocheza na Simba wanakuwa makini, wanapocheza na Yanga wanakuwa makini, wanapocheza na Azam the same pia wanakuwa makini, na hii ni katika kujihakikishia katika of course ile hali ya kuweza kujiuza. Unajua mchezaji wa mpira wa miguu anahitaji kufanya vizuri muda wote katika mechi yote, ili pengine ajitengenezee jina na aweze kujiuza kwa bei nzuri, aje kuwa na thamani kubwa hapo baadaye na aweze kununuliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha, ili pengine aweze kuboresha maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Na of course hizo ni target mara nyingi walizokuwa nazo Geita Gold pindi ambapo anakutana na timu kubwa, lakini kwa upande wa target ya Young Africans wachezaji wanafahamu majukumu yao siku zote. Wakicheza vibaya, basi lawama zinakuwa ni kwao of course, wakicheza vizuri of course pongezi zinakuwa ni kwao. Kwa hiyo ni wao tu wanatakiwa wachague, kama wanataka kucheza vibaya basi lawama zitawadondokea wao, wakitaka pongezi hapana shaka watapongeza, na mashabiki wa Yanga wamekuwa na tamaduni ya kuwapongeza wachezaji wao wengi tu ambao wanafanya vizuri. Tunamuona sasa hivi kiwango alichonacho.